Karibu Tuzo Online.
Chaza Ali Mangungu, mwanachama wa Simba niliyepitishwa kwenye nafasi ya kuomba ngazi ya mwenyekiti.
Ndio. Mnasikia?
Nasikia?
Haya.
Ndugu zangu wanachama, ninasimama mbele yenu nikiwa ninaamini kwa kushirikiana na ninyi nitaweza kufanya kazi ninayoiomba.
Ndio. Kazi gani?
Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa sasa, na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
Jambo la kwanza. Na makofi yakapigwa.
Makofi yakapigwa kule.
Na
Naomba nirudie. Na hakika jambo la kwanza kabisa
jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
tunawafunga Yanga. Makofi.
Na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
Na hakika jambo la kwanza kabisa naomba milioni 10 yangu. 10 milioni naiomba jamani.
Hiyo hali unaitolea wapi?
Ah, sasa sisi tuna vitu. Yaani mmeshangaa jana waandishi mmeshindwa kuwa na clip mkachukua hela hiyo.
Au kutumiwa.
Hata mmoja ameshindwa kuwa na ujasiri bwana mwenyekiti subiri.
Mwenyekiti hii hapa.
Akajisashi bwana mwenyekiti, ahadi uliweka. Jamani kasema na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunaifunga Yanga.
Sio AI hiyo.
Haya, unaifunga kamba za viatu, unaifunga nini?
Sasa hapa anaweza kujitetea na yeye. Maana kama umeshaanza kumpa point.
Ah, ndio takuwa sasa aseme hivi tusichukue hiyo 10 million.
Ndio maana ukikutana naye ndo atakujibu sasa yeye amesema kwa namna gani.
Au basi tumwambie tu ahifadhi hiyo 10 million, aweke tu ahadi ya tarehe 16.
Mtakapokutana.
Basi nikishindwa kuwafunga Yanga nipewe 10 million, ninatoa 10 million. Tuasi tumsamee ya nyuma. Hii ya kesho kutwa basi.
Sawa. Semaji
Alafu akasema pale, msisahau shehe wewe usiwahi, akasema mbona hili swala kufungwa na Yanga mnaniuliza mimi tu au kwa sababu mimi Mswahili? Mlisikia hiyo?
Ndio.
Haya, tuulizaneni hapa. Makolo FC kuna mzungu wapo, basi nao waulizeni, msimuonee mzee wetu. Mbona unatabasamu sana wewe?
Kwa nataka kusema hii inawahusu wote.
Sikia raha. Ayo 10 milioni, mimi nilikuwa sina shida na alivyotamka tu 10 million.
Akasema ngoja nitafute.
Haya, she kiwanja hicho kisemvule hicho.
Kiwanja.
Siku ya mita ngapi unapata hiyo? Siku ya mita 900 hiyo. 10 million nyingi hiyo.
Nyingi sana.
Kwa hiyo bana, kama mtakutana naye tena wakati mwingine mwenyekiti, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji anayo clip.
Ambao ulizungumza.
Tena ngoja ni post hapa hapa kwa msiba huo. Tafadhali, yani ili mahusiano yabakie vizuri na mechi tu iwe sawa.
Lakini hii ni ya Mbaraki, sio ya Msimbazi bwana.
Vaeni za blue. Hii aina nyekundu, yani sisi tunaona ni nyekundu hii.
Hii nyekundu ni ya Mbaraki, Bandari sio Msimbazi.
Yaani tu rangi hiyo inaweza kusababisha matatizo.
Hii rangi tu
Itawachongea.
Ukasikia tu wana Yanga muingize Pacome kawa shida hapa. Bana, vaeni ya blue hiyo na nyeupe safi. Tucheze tu mechi kawaida. Mkivaa nyekundu
Kawaida tukienda ugenini tunavaa nyekundu. Na hiyo nyekundu ndio ilikuja ikawafunga hivyo hivyo hapa.
Sijui Ali kama uko na hii rekodi ya kwamba sisi tuliweza kufunga Young Africa hapa Mkapa.
Nasemaje?
Basi vaeni nyekundu kesho ili hii record tuiweke sawa.
Tuliweza kufunga hao wao wekundu wa Msimbazi hapa Mkapa. So ni mechi ambayo pia sisi tunataka kuweka heshima yetu pia.
Tunataka kuweka heshima
Wakenya milioni 60 pia wote wanatuangalia sisi Bandari
kabisa,
Sisi kwetu huku
kwamba nendeni mtufanyie kazi ile ambayo Gor Mahia wameshindwa
ukatuwakilishe.
Wameshindwa.
kuifanya.
sawa.
Sasa sisi kesho tunakuja kumalizia.
So tuko tayari Ali.
Huku Tanzania tuna watu wanaitwa wahenga. Ushakusikia Wahenga.
Ehe.
Wanasemaga sikio likishakaribia kufa huwa halisikii dawa.
Naam.
Riski.
Unafahamu kumbe?
Sasa ngoja ambalo nakufa ni hili ama lipi?
Sawa. Hata vaeni hizo nyekundu. Yaani hilo sikio bwana, msivae nyekundu tavaa. Msivae nyekundu tavaa. Ndio hilo sikio limekaribia kufa hiyo. Kwa hiyo sasa sisi watu kuitibu hatuwezi.
Hiyo
Ataitibu Pacome hiyo.
Sisi
kashfa ya nyekundu
Na mimi namwambia mwalimu sasa hivi kwamba hao huko wameshaamua kuvaa nyekundu
Inshallah.
Kundu
kesho.
Kwa
koma.
tunataka kurekebisha ile ya jana, wale wenzetu wa jana ndio toka turekebishe
kweli tunataka tu nafasi, fursa kubwa ya timu hizi mbili kucheza. Nafikiri Young Africa vile nimesema wanajitayarisha kwa msimu na kwa mashindano ya kimataifa. Bandari pia sisi tunajitayarisha kwa mechi zetu za ligi. Kwa hivyo ni nafasi ambayo ya kuweza pia kuonyesha vipawa timu zote mbili, na naimani kwamba Ali
kabisa.
Yeah.
wachezaji wengi watapata nafasi ya kuweza kucheza kwa sababu najua pia nyinyi.
Yeah, sahihi, sahihi, sahihi. Sasa hapo kwenye wengi hapo Yanga tuna mtu anaitwa Duduasha.
Naam.
Unajua Duduasha?
Hatumjui.
Tumjui.
Kesho tafuteni namba 11 ana rasta hivi.
Ehe.
Abdalla Hassan, unamjua Abdalla Hassan?
Huyo beki wenu wa kulia mwambieni kuna Duduasha na jezi namba 11.
Naam.
Kama hatujamweka chini tukamsisitiza hayo mambo, itakuwa balaa kubwa hapa. Ana hatari huyo.
Ni Mtanzania sio?
Huyu sasa tumemtoa mbali. Mtoa Ivory Coast. Anaitwa Celestine Ecua.
Oh, Cote d'Ivoire.
Juzi amecheza ame switch utaifa, amecheza Chad. Mechi ya mwisho amecheza World Cup qualifier na Ghana. 1-1 ndo alifunga yeye goli la Chad. Chad yule muda mrefu alifungiwa ndo amerudi.
Ndio.
Ndo amecheza akafunga goli. Sio kama nawatisha na ni kumbukumbu nawaelezea.
Okay.
Ya matukio.
Sisi tuna OT, fullback yetu mbili anaitwa OT.
OT.
Nimewamjua Kisiki.
Otieno Kisiki, huyo upiti.
Kisiki.
Huyu hakuna mtu atakayepita.
Anaitwa Kuku Haruki. Jina lake anaitwa Kuku Haruki.
Bwana
Pia tuna mchezaji
Kwa hivyo
mechi kweli hiyo.
hapa, tuna mchezaji tumecheza Lisbon, anacheza na
mtajua hamjui kesho.
Lisbon unajua hata sisi tunayo huku Temeke
Porto.
anacheza Porto,
huku eh.
Anacheza Porto. Kwa hivyo
anacheza Barcelona Academy La Masia, aitwa Messi.
La Masia.
Anaitwa Messi.
Kama
Kuna Messi hapa. Messi yule
Mtamuona.
yule goti yule.
mtamuona Messi, kuna kijana amekuwa Sweden, amekuwa Portugal, amekuwa Qatar, Aspire
International yule.
Alianza kwa Tara Spa.
alianza huko. Kwa hiyo mtamuona, hakuna rasta pia yeye ndogo, mtamuona vile ataweza kuwatengeneza.
Lakini hamna bleach.
Bleach za Pacome hatuna.
Marasta.
Pacome ni msanii tu. Kesho atajua.
Labda Tanzania tushinde ngoma, lakini mpira kidogo kesho Bandari watawafunza. Sawa Ali, usiogope, hataki kuharibia siku yenu, bao mbili za watosha.
Kapteni vipi?
Kamanda, vipi ndugu yangu?
Bana nimekuweka live hapa. Nipo na viongozi wa Bandari hapa na waandishi. Tulikuwa tunaongea kiutani tu. Lakini sasa kwenye utani wamesema kwamba eti sisi hapa si ni wasanii tu wacheza ngoma, ni Yanga hatuna timu, hawatuogopi, unaelewa ile? Yaani kwamba sisi watatushughulikia kesho. Sasa nikasema nikupigie tu kapteni, maana sasa tunaosemwa hapa ni nyie. Kwamba sisi hatuna timu kweli sisi.
Basi wewe hauna haja ya kuongea ndugu yangu.
Nisiongee.
Usiongeze neno.
Munaona Ali kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu ya uoga.
Hao wote wananijua wote hawa.
Amepani. Amepani.
Wote wananijua mimi Tanzania hapa ni bingwa wa shoti. Yaani kuchongeza hivi. Hapa nisha fly sasa.
Sasa wewe umeongea naye nani hatujui?
Bwana, ujumbe umefika
Huyo ni team captain huyo.
Umefika?
Team captain.
Umefika. Sawa, ujumbe wetu ni baada ya
Mwamnyeto.
Si mmesema kama Pacome ni mcheza ngoma?
dakika 90.
Sawa, atamfikishia.
Kama Ali Kamwe anavyoongea kwa tuna wana msemo wake ule tunapiga kichwani.
kwamba wanapiga kichwani.
Na sisi kama Bandari tunapiga magotini. Kwa hivyo tutaona hapa ni mpira utakaochezwa.
Hamuogopi namna ambavyo wameanza na hii slogan? Manake baada ya hii slogan ni kutokana na kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, kwamba goli ambazo walikuwa wanafunga lakini bado watu ni kama vile walikuwa wanaongea kwa mujibu wa afisa habari, ndio maana wakaona sasa wapige kichwani. Na kama umetazama vizuri wakati unaingia pale, uliona kwanza wakati unaingia pale kwenye uwanja mechi hapo.
Nimeona kwenye hapo nje kwa bango lile, sio? Wameandika tunapiga kichwani.
Achana na hiyo, angalia pale kwenye screen yako, unaona kitu gani kinaendelea
Ipi?
kile pale kwenye screen yako pale.
Ile si ni game za Yanga zile.
Ile ni mechi ya Yanga na Simba.
Na Simba ile, Simba na Yanga ile wakapigwa mpaka saizi imefika ngapi?
Simba na Yanga ile.
Naona 4 pale.
Zimefika 4.
Ile wakapiga 5 ile, sio?
Wewe una kumbukumbu.
Kumbe una kumbukumbu. Wewe hii haikutishii kwamba kwa namna gani kwamba wanafanya sound check lakini kuna mechi wanaitazama.
Nafikiria ile ni history ishapita. Alafu wale ni Simba, sisi ni Bandari.
Kabisa.
Wale ni Simba, sisi ni Bandari. Bandari pia ni timu kubwa.
Shindani ya maji.
Kwa hivyo sisi hatuwaogopi Yanga. Tunajua Yanga ni timu kubwa, lakini sisi pia tunawaheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa hivyo dakika 90 zitaamua hapa. Na mimi na hakika kesho Bwana Ali, kesho musilete mambo ya fujo fujo, maana ni mpira huu.
Yeah.
Tarajieni tutawafunga.
Sawa sasa.
Sawa bwana?
Sasa swali langu mimi ni moja kabla hujamaliza.
Ndio bwana.
Timu yako uliyokuja nayo ndio hii inayotrain hapa au kuna wengine umewaacha hotelini kwanza?
Timu yangu ndio hii full.
Ndio hii. Sawa.
Sawa bwana.
Safi kabisa.
Kwa hivyo hapo
Maana nimeongea nao tu hawa wachezaji wako hawa. Unaona hawa players hawa? Nyie si mlikuwepo hapa? Wameniona tu msemaji wote wameshtuka.
Umekuona wewe tu.
Wameshtuka wote wachezaji wako.
msemaji peke yake.
Sasa nikasema wakimuona Pacome hawa.
Pacome mchezaji wa kawaida tu yule.
Hey.
Hapo kuna defense yetu hapo.
Basi kesho Pacome aanze.
Na msishangae pia kesho tukishangaza Yanga, kwa sababu mliona Manchester United ikipigwa na timu gani ile? Grimsby ya daraja la chini, daraja la 4.
Daraja la 4.
Kwa hivyo mpira ni watu 11 na vile plani vile tutakuja nayo ni mbinu ambazo pia sisi tunataka kuzitumia.
Kuzitumia.
Na pia ukiangalia Bandari iko na wachezaji pia wa taifa wale ambao wamekuwa CHAN hii ambayo imekwisha juzi, Kwa hivyo tuko na wachezaji ambao wazoefu, tuko na foreigners pia kutoka Cameroon na tuko na Waganda pia. So ni timu ambayo sio timu ndogo. Kikumbuka historia, tuliweza kuifunga Simba Sports Club hapa hapa Mkapa wakati wa Sports Pesa.
Yes, 2-1.
So ni sisi pia tunajiamini kiuwezo wetu na tunaamini kwamba tunaweza pia kuleta mshangazo kwa timu ya Young Africa.
2-1.
Japo kweli kwa sasa ukiangalia ubora wa timu hizi mbili, Young Africa iko juu, lakini wakati tunaingia katika zile dakika 90 lolote linaweza kutokea.
Kweli.
Ilikuwa ni faraja ya kiasi gani nyie kama viongozi wa Bandari kupata mwaliko huu na miongoni mwa klabu kubwa hapa nyumbani Tanzania kuja kwenye tamasha hili la siku yao?
Ni faraja kubwa sana kwa sababu ukiangalia ni timu nyingi sana katika sio East Africa, Afrika nzima zinatamani leo kucheza katika Mkapa kwa sababu ya tamasha kama hii ya Mwananchi. Kwa hivyo it's a big honor, tuna appreciate sana, na kitu imefanya sisi kuwa hapa ni ule uhusiano mzuri ambao tumekuwa na president na vice president.
Na vice president.
Tumekuwa tukicommunicate kwa siku nyingi, tulitaka hii kitu ya happen long time ago, lakini kila kitu na mipango yake na imefika. Nilipokuwa kule London, President Engineer Hersi amenipigia akaniambia, mi naomba tucheze katika Mwananchi Day. Nikamwambia hiyo hata ushasema, hata nimekubali kabisa, na tunashukuru sana kwa mwaliko kama huo
Kwa namna ambavyo ukitazama kikosi cha Yanga cha msimu huu na usajili ambao umeufanya, lakini pia na kikosi cha timu yenu ya Bandari, unaona mnakwenda kupata testi sahihi kuelekea katika msimu mpya kimashindano.
sana kabisa. Tunashukuru mwanzo kwa sababu ukiweza kucheza na Yanga pia unaweza kujipima nguvu kile kiwango chako cha, kwa sababu pia sisi tunajitayarisha katika msimu wa ligi ambao tuna siku kadhaa kabla ligi yetu kuanza. Young Africa pia wanajitayarisha kwa mashindano ya Afrika na pia ya hapa nchini. Kwa hivyo ni fursa kubwa ya kuweza kuangalia nguvu za hizi timu mbili ziko wapi, upande wa kiufundi wa Young Africa na upande wa kiufundi wa Bandari. Timu zote zinataka kuangalia wachezaji. I'm sure kwamba wachezaji wengi watapata nafasi ya kuweza kucheza katika mashindano haya.
Umesema kwamba mara ya mwisho hapa mlicheza na Simba na mkashinda. Kesho mnakwenda kucheza na Yanga ambao mnatamani pia kuweka rekodi mbele ya siku ambayo wao ni siku kwa ya furaha, hawategemei chengine chochote, wanatamani furaha zaidi. Unaona kuna namna inaongeza ugumu wa huu mchezo katika siku ya kesho?
Kwa kweli Yanga wanataka kushinda kwa sababu watani wao wameshinda jana.
Kuna ugumu.
Bandari pia wanataka kuonyesha pia ulimwengu pia sisi tuna uwezo wa kuweza kucheza na Yanga. Kwa hivyo ni mchezo ambao tunatarajia kuwa mzuri na mashabiki watafurahi kwa mchezo wa kesho.
Okay.
Basi kidogo.
Tunafunga Young Africa katika hapa hapa kwa ile Sports Pesa Cup.
Hapa Sport pesa.
Tulikuwa hapa hapa Mkapa na tukaweza kuwashinda. So Young Africa na Simba wote washalazwa.
Kwa maana yake
Hawana historia kwetu.
Hawana
Manake hawana historia. Historia yao kidogo iko chini sana kukompea na Bandari na Yanga, lakini wacha tuone kesho, msema kweli, baada ya
wazuri.
rais.
dakika 90.
Bwana Vice, unasikia maneno hayo?
Maneno nimeyasikia, lakini kwanza mimi niwashukuru, nimshukuru saiba wangu Twaha kwa kuitikia mwaliko wetu, yeye na management nzima ya Bandari kuja kushirikiana nasi kwenye siku yetu hii.
Ndio.
Kama alivyotangulia kusema kwamba ni mechi ambayo tumekuwa tukiitaka kwa muda mrefu kidogo itokee. Tulikishafikiria kwenda Mombasa, lakini ratiba zikawa ngumu, hatimaye tumeweza kukutana hapa Tanzania. Lakini mimi ninataka kumwambia kakaangu Twaha na timu nzima ya Bandari, tumewakaribisha Tanzania, tumewakaribisha kuja kucheza tamasha la kesho, lakini wakitaka kujua kama mpira sio 11 kwa 11, kesho wasivae jezi nyekundu.
Ndio. Kwa nini?
Watajua kwamba sio tena 11. Ukivaa jezi nyekundu mbele ya Yanga, hizo namba zinabadilika. Kwa hiyo na bahati nzuri skrini zinaonesha pale, wanapata muda wa kujipanga. Wamekuja wakati wa kufanya mazoezi, wanaona pale watafanyia mazoezi na lile kwamba wasivae jezi nyekundu kesho,
Kwa hiyo wafanye vyote lakini wasivae jezi nyekundu.
watafute rangi nyingine ili warudi Mombasa kwa amani na salama, wakiwa hawana majonzi mengi.
Kwa hiyo ni wazi pia kesho mnataka kulipa kisasi.
Wamesema wao hatuna historia ya kufanya ya kuweka.
Yes.
Wakivaa jezi nyekundu kuna historia nyingine itaandikwa hapa kwa Mkapa.
Sawa, lakini pia kwa ujumla wananchi wategemee nini cha tofauti kesho? Tumeona jana watani zenu wamefanya miongoni mwa tamasha lao na wameshinda magoli mawili. Mechi ambao wanaisubiri watani ni mechi dhidi yenu Yanga Sports Club tarehe 16, lakini kesho wananchi wanataka kuona burudani na kikosi chao kwa ujumla.
Kwanza niwapongeze wanachama wetu wote na mashabiki.
Nikajua unawapongeza misukule.
Na